Jambo tu la style la kuapproach uwajibikaji haliwezi kutugombanisha. Serikali tunapoombwa haki za wafanyakazi, na Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele, tumetaja mambo mengi makubwa aliyotufanyia, lakini mwisho wa siku serikali itadai wajibu. Sasa katikati yetu na miongoni mwetu kuna wengine wapo, mtu mmoja tu anaweza kuharibu taswira yetu wote. Jana Mheshimiwa Waziri Mkuu mmemsikia, alikuwa anatolea habari ya Mkalama kule halmashauri, ujenzi wa jengo. Wamekuja wale bwana, tofali inahitajika inchi 5, wao kwenye BOQ wametempa inchi 4. Sijui inatakia lesho hii ya simenti wametempa. Inatakiwa nondo milimita 16 wametempa, wameweka nondo milimita dogo. Na zile differences wanazozipata kwenye BOQ ndio wanachukua kama mambo yao ya faida. Jengo limejengwa, liko kila kitu, bati lipo, bati geji 28 wameweka 30. Nondo milimita 16 wameweka 12. Tofali inchi 5 wameweka inchi 4. Kwa hizo variation wanazozipata wanazikusanya. Una jengo lako liko vizuri, kila kitu kipo, lakini kiko substandard, kiko below iliyokuwa stipulated kwenye BOQ. Sasa watu kama hawa muda mwingine wanatia hasira. Ni mtu tu amesomeshwa na kodi ya Watanzania, ni mtu analipwa mshahara, ameajiriwa vizuri kwenye ofisi za umma, lakini ana abuse matumizi ya ofisi ya umma, anafanya mambo yake yasiyofaa. Na mimi nimekutana nayo mengi huko. Unakuta mtu hapa amepewa barabara, mradi mkubwa wa lami, lami ile ina specification yake. Sasa Mtanzania anachotaka kuona ni lami, anaona lami tu ni nyeusi, ni lami, lakini lami hiyo ina metric measures na kila kitu kimewekwa pale. Ana compromise. Layer ilitakiwa iwe layer inchi 10, ameweka inchi 3. Baada ya mwezi mmoja lami inabanduka. Wananchi walijua tumepata lami, wanarudi kwenye crisis kubwa. Hawa watu wapo. Anyway, tutajadiliana na debate namna gani ya kuwawajibisha, lakini sometimes inafika wakati natakiwa tupeleke message kwa umma, lakini sio that much, tutatafuta namna nzuri ya kuicontain. Lakini mimi niwaombe watumishi wote wa umma kufuata maadili ya utumishi wa umma, kufuata maadili ya utumishi wa umma. Leo hii nyewe wenyewe watu wamekuwa very ambitious na maisha. Anaajiriwa leo hii anataka awe na kila kitu ambacho ndugu yangu hapa, mwenyekiti wangu na rais wangu amefanya kazi miaka 20 hana. Yeye siku mbili kijana mnamkabidhi kazi, anataka awe tajiri milionea. Alafu anawaona wote aliowakuta kazini hamna kitu hawa, sio wajanja. Sasa tukiruhusu namna hiyo, tutaenda mahali tutalimaliza taifa letu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuibuka upya kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa kuwadhalilisha watumishi wa umma. Mheshimiwa Waziri, tumeanza kushuhudia siku za hivi karibuni imeanza kuibuka upya kwa tabia ya baadhi ya viongozi wa kisiasa kuwadhalilisha watumishi wa umma wanapotekeleza majukumu yao, hususan wakati wa ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo zinazoambatana na vyombo vya habari. Ingawa TALGWU inaunga mkono kikamilifu usimamizi na uwajibikaji mahala pa kazi, chama kinaona kuwa si sahihi, haki wala maadili kwa viongozi kutoa matamko ya kuwatuhumu watumishi wa umma hadharani kwa kuwaita wezi au wazembe wakati tuhuma hizo bado hazijachunguzwa wala kuthibitishwa na mamlaka husika. Vitendo hivi vinadhalilisha watumishi wa umma, vinashusha morali ya kazi na kusababisha wananchi kukosa imani kwa utumishi wa umma na taasisi za serikali kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, TALGWU inasisitiza umuhimu wa viongozi wa kisiasa kufuata taratibu za kisheria na kiutawala pale changamoto zinapojitokeza, na tunatoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuzingatia misingi ya heshima, haki na ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yao, kwani TALGWU tuna wajibu wa kusimama imara katika kulinda heshima, haki na hadhi ya watumishi wa umma kwa maslahi ya taifa.